Mkoani Iringa turejee jijini Dar es Salaam ambako serikali imesema imeridhishwa na upanuzi wa barabara ya Alli Hassan Mwinyi eneo la Mwenge Morocco iliyojengwa kwa agizo la Rais Dr. John Magufuli baada ya kubadili matumizi ya fedha za sherehe ya maadhimisho ya uhuru wa Tanzania bara mwaka jana.
Mkurugenzi wa barabara kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Ven Ndyamkama amesema hayo ofisini kwake jijini Dar es Salaam katika mahojiano maalum na mwandishi wa habari wa TBC Edward Kondela ili kupata ufafanuzi wa utekelezaji wa ujenzi huo mwaka mmoja baada ya Rais Magufuli kutoa agizo hilo.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu sehemu hiyo ya barabara ilishaanza kupata msongamano mkubwa wa magari, pamoja na kwamba tulikuwa kwenye mipango ya kuijenga kwa viwango vikubwa kutoka kwa kushirikiana na serikali ya Japan kupitia shirika la JICA, tulikuwa bado mipango haijakamilika.
Ni mambo gani ambayo yamejumuisha katika ujenzi wa barabara kwa maana ya miundombinu?
Kitu kikubwa ambacho kimefanyika ni kuongeza njia ya barabara. Kama mnakumbuka wakati ule ilikuwa kuna njia tatu. Sasa hivi tumejenga tumeongeza njia mbili, ziko njia tano sasa. Lakini njia ya tatu ni ya katikati ambayo inatenganisha magari yanayokwenda pande mbili. Ujenzi umehusisha pia madaraja, maeneo ambayo yana madaraja na kuweka mifereji. Tumeongeza pia taa kwenye makutano ya hizo barabara, maeneo ambayo actually yanadhoofisha sana mtiririko wa magari barabarani. Tumeweka alama za barabarani ikiwa ni pamoja na road marking. Kama unavyoona barabara imekuwa pana sana, tumeweka hiyo mistari barabarani ili kuweza kuwaongoza watumia barabara hiyo, ikiwepo madereva pamoja na watembea kwa miguu. Shida kubwa tunayopata ni kwamba madereva wengi alama za barabarani aidha hawazielewi ama hawaziheshimu. Kwa hiyo ili kuweza kuwalazimisha kuzitumia hizo alama za barabarani, ndio maana tumeweka yale mawe ili kuonyesha kwamba eneo hili kwa kweli sio la magari kupita moja kwa moja. Na tunakwenda tunayapunguza, tunakwenda tunayaondoa kwa kadri ambavyo matumizi ya barabara hiyo yanazoeleka.
Kutakuwa labda na tukio lolote labda la kufunguliwa rasmi kwa hii barabara?
Hiyo sasa itategemea na utashi wa viongozi wetu.
Naam, ni mwandishi wetu Edward Kondela huyu akizungumza na mkurugenzi wa barabara kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Ven Ndyamkama. Upanuzi wa barabara ya Alli Hassan Mwinyi eneo la Mwenge Morocco umegharimu takriban shilingi bilioni 4.